Yes, mimi naitwa Kasamalo. Siku ya leo bana na interview nzuri sana na Uncle Zakaria hapa ambaye ni CEO wa magari used Magomeni. Kuna vitu vingi sana vya kumuuliza kuhusu magari yakiwa nje, bei yake na kuwaje, namna ya kuyasafirisha, lakini pia jinsi ambavyo wasanii wananunua magari ya thamani kama vile BMW Range, thamani yake ni ipi na uzuri wake ni upi, na kwa nini watu wanakimbia baadhi ya magari kama vile BMW. Wanasema kwamba ni magari ambayo ukinunua ni mkataba. Sasa na maswali mengi sana kumuuliza Uncle Zakaria hapa ambaye ni CEO wa magari used Magomeni. Uncle Zaka, kwema?
Salama kabisa, habari?
Safi za masiku kadhaa.
Ah, njema.
Okay.
Ah, Mungu anajalia kabisa,
Biashara vipi zinaenda?
sio mbaya. Mungu anasaidia, mambo yanakwenda taratibu taratibu.
Okay.
Ndio.
Sawa, vizuri. Last time tulifanya interview kuhusu review ya gari ya aina ya Subaru ambayo Angela amemiliki. This time ninataka tufanye review ya upatikanaji wa magari katika nchi za ughaibuni. Tutamwona DC moja. Ni kweli kuna gari mpaka dola 1000 nchi ambazo kama zilizoendelea?
Ya, ni kweli sio dola 1,000 tu, kuna hadi dola 800 ya gari mpya kabisa zinapatikana, lakini gari hizo ambazo tunazungumzia za dola 1,000, dola 800, dola bei yoyote ya gari ya chini ambayo tunahisi kama ni ya chini, ile ni kwa ajili ya wakazi wa eneo husika, nikiwa na maana kwamba tunapozungumzia gari fulani inauzwa dola 1,000 ikiwa Japani au dola 800 ikiwa Japani, hiyo ni kwa Japani.
Gari.
Lakini kwa sisi ambao tupo nchi tofauti na Japani, bado kuna gharama ambazo katikati zitaingia kama gharama za usafirishaji kuhakikisha gari hiyo imeweza kufikia. Kwa hiyo hatutaongelea tena dola 1,000, japo bei halisi ya hiyo gari utainunua kama ilivyo kule katika mnada. Kwa kama ni dola 1,000 kweli utanunua kwa dola 1,000, lakini bado hiyo tunaita ni FOB, free on board. Lakini gari hiyo mpaka uje uitoe Japani ulete huko, kuna kitu tunaita CIF, ambao ni gharama za gari, bima na usafirishaji, yani cost insurance and freight, mpaka kufika katika bandari ya nchi husika. Kwa haitakuwa tena tunazungumzia dola 1,000, tutazungumzia labda CIF inaweza ikaja labda dola 3,000 au dola 2,500 kulingana na gharama na charges ambazo zitakazokuwa zimetolewa na kampuni husika.
Okay.
Kwa hiyo kutoka kwenye dola 1,000 ukiangalia kwenye CIF unaweza ukakutana na dola 2,500 mpaka inafika katika bandari husika. Alafu katika bandari husika sasa inategemeana na gharama za ushuru kutoka nchi moja hadi nyingine. Ni gharama ambazo kila nchi ina gharama zake za ushuru. Ushuru wa Tanzania wa gari fulani, labda ushuru wa Tanzania wa IST ni tofauti na ushuru wa hiyo hiyo IST ukiwa Uganda, ukiwa Rwanda. Kwa hiyo kila nchi mamlaka za kodi zina viwango vyake ambavyo havilingani kutoka nchi moja hadi nyingine.
Okay.
Yes.
Sawa. Ulisema kwamba gari inaweza kuwa dola 800 katika nchi yake husika. Ni kweli nchi ambazo zimeendelea ambazo sisi tunachukua magari used kutoka kwao, magari kama Harrier ya labda ya mwaka 2006, wao kule huwa wanapiga marufuku kuyatumia yale magari. Ni kweli?
Ya, ni kweli. Unajua nchi za wenzetu ni nchi ambazo zimeendelea. Sisi bado tuko mbali na wao. Wao wanakimbizana na teknolojia. Sisi kwetu huku leo hii mtu ana gari labda mpaka la mwaka 1990 huko 97, 90 ngapi huku kwetu linatumika. Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea wao wanatumia gari, tunaongelea kwamba ni gari hizi ambazo ni latest 2015, 2020, 2024. Kwa wenzetu kidogo ni tofauti kwa sababu wao wameendelea tofauti na sisi tulipo.
Ina maana haya magari ambayo sisi tunamiliki dola 800, ina maana au dola 1000 yanayouzwa, ina maana kama kipindi ambacho ingekuwa inatoka ilikuwa ni bei yake ilikuwa ni kubwa sana, si ndio?
Yes, yani kila gari inapotoka inakuwa na thamani ya juu kabisa. Hakuna gari ambayo inatengenezwa inaletwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa, bana gari hii itauzwa kwa dola 800 labda au dola 1,000. Kila gari inapotoka inakuwa na thamani ya juu, lakini inashuka thamani kwa sababu inakuwa ni toleo La zamani, inapitwa na wakati. Kwa hiyo kuna vitu na matoleo mengine yanatoka, kwa hiyo gari matoleo mapya kadri yanavyotoka, uboreshaji wa gari hizo unakuwa unafanyika. Kwa hiyo toleo la zamani nashuka soko, nashuka thamani.
Okay. Sawa. Mjomba, niambie kuhusu kuna kitu ulikuwa unataka kuongea hapo?
No, tunaweza kuendelea.
Sawa. Niambie kuhusu ubaya wa magari aina ya BMW. Tumeona wasanii wengi wanatumia kibongobongo, lakini nasikia haya ni magari ambayo ukitumia ndio umetumia, ni mkataba kama ndoa vile. Mimi na wewe ni milele, ni milele na wewe.
Kwanza dhana ya kwamba BMW ni gari mbaya, hiyo ni dhana potofu kabisa, sio kweli. Na mtu ambaye atakayezungumzia kwamba BMW ni gari mbaya, basi huyo bado hajajua magari kabisa kabisa. BMW tunaongelea ni brand, hizo ni brand kubwa sana za magari duniani, gari ambazo zimeboreshwa katika namna zote. Labda tuzungumzie kwa Tanzania, watu wengi kwa nini labda wanazungumzia, wanaweza kusema kwamba ni gari mbaya kwa sababu kidogo upatikanaji wa spare kwetu tunaona kama ni gharama. Ni hicho tu, lakini ukitoa swala zima la gharama za spare, BMW ni gari ambayo hakuna gari zingine ambazo unaweza kulinganisha. BMW na compete na Volkswagen. Na compete na Volkswagen huko, na compete na Audi. Hizo ni mojawapo ya brand kubwa sana za magari.
Ila kibongobongo Audi pia hazina bei. Ni gari fulani hivi Audi unanunua mpaka milioni 4 mjomba bwana, Audi hapo kali.
Sio kweli nakwambia tunarudi. Hapana, sio kweli. Yaani hiyo kama umetokea umekutana na Audi ya milioni 4, basi yawezekana ni gari ambayo ina changamoto kabisa kabisa, lakini hizo ni gari za pesa nyingi sana, ni gari za kitajiri tunasema, na watu wengi wanashindwa kuzimudu kwa sababu ya kipato labda kuwa kidogo, kwa wanashindwa kumudu gharama za matengenezo. Zile ni gari ambazo zinahitaji ufunge spare ambazo ni genuine, uzingatie service kwa wakati. Sasa kwa kwetu, kwa sababu ni magari ambayo hayapo kwa wingi, kwa hiyo kidogo upatikanaji pia wa spare hizo unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unahitaji kitu kidogo tu, lakini ukalazimika kuagiza kutoka nje ya nchi.
Okay.
Kutoka Nairobi ukaagiza Dubai ukaagiza. Kwa hiyo ni kwa sababu magari hayo hayapo kwa wingi kulinganisha na brandi za Toyota.
Okay.
Kwa hiyo haya magari mengine mtu anaweza akakwambia kwamba ni rahisi kuyatumia kwa sababu tu upatikanaji wa spare ni rahisi, kwamba 90% ya maduka ambayo wanauza spare ukitafuta kitu cha Toyota utakipata, lakini ukitafuta baadhi ya spare za Audi au za BMW au Volkswagen kidogo inakuwa changamoto, lakini huwezi kuzizungumzia kwamba gari hizo ni mbaya.
Okay.
Hapana, hapana, hapana. Hizo ni moja.
Sababu tumemwona Alikiba anapenda sana gari zile za BMW, sababu ana gari mpya BMW ya red, bonge moja la gari. X6 ni gari za namna gani? Kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakizikimbilia. Diamond alianza nao kipindi fulani, alikaa nao muda mrefu kidogo.
Ndio maana nakwambia kwamba hizo ni gari za kitajiri. Yaani lazima uwe na mzigo ili kuweza kumiliki gari hiyo, kwa sababu issue tunakuja pale pale. Huwezi kumiliki X6 kama hauna uwezo wa kumudu gharama za matengenezo za hiyo gari husika. Kwa sababu unaweza ukakuta kwamba leo hii spare ndogo sana ambayo unaitafuta kwenye service, kwanza service tu ya BMW huwezi kulinganisha na service ya Toyota. Lita moja ya BMW unanunua kwa 35,000, wakati huku lita moja tu peke yake unanunua kwa Toyota utanunua shilingi 10,000 sio 10,000 sio 15,000, wakati kule tunaongelea lita moja 35,000. Kwa hiyo kwa lita 5 tunaongelea 100,000 na kitu, wakati huku service kidumu cha lita 5 utanunua sijui shilingi 45,000 huko.
Bwana.
Kwa hiyo kidogo ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wengi wanashindwa ku afford hizo vitu. Kwa mwisho wa siku inakuja kwamba mtu anakwambia gari fulani ni mbaya. Sio mbaya, ila tu issue ni kwamba kipato ndo kinachochangia.
Watunzo.
Kwa mtu ambaye unajimudu vizuri, wengi wao ndo wao wanatumia ma Audi hayo, ma BMW, Volkswagen, ma Mercedes Benz.
Mrs. Benz.
Hizo ni gari za kitajiri, gari za kuvimba yani kwa kifupi. Kwa hiyo kwa mtu kama msanii Alikiba kwake yani ni kitu kidogo sana kutumia X6.
Okay, sawa. Na inadhihirisha kwamba ana hela.
Of course Ni kipimo cha utajiri kile, kwa sababu na imani hata nikikupa wewe bure sidhani kama unaweza ukaimudu wewe. Hata nikikupa bure mjomba.
Nitakwambia tu nipe mtaji tu mjomba, mimi nifanye biashara.
Hapana, unaweza ikatokea zali mjomba, nikakwambia chukua hii, tumia hii mjomba wangu, lakini mwisho wa siku na imani utaipaki tu nyumbani.
Kwa chuma hiyo. Ona sasa kwa wenyewe washikaji zangu akina Malika Temo, gari zenyewe za manati. Mjomba, pia tuzungumze hapa hapa. Wasanii wengi wanatumia gari za aina za Range sasa hivi. Hawatumii Prado V8 nini. Range ni service yake ni very easy kuliko ma Prado V8.
Hapana, unajua kuna kitu fulani tu ni trend tu za magari ambazo huwa zinajitokeza. Kuna aina fulani za magari ambazo zinaweza zikaingia, watu wengi wakapenda hivyo wakakimbilia kwa wingi, lakini baadaye inakuja inapita. Kwa hiyo ni mtindo tu wa maisha ambao umeingia katikati. Kwa hiyo hii itakuja itapita kutoka kwenye marange, baadaye watu kuna gari aina nyingine ambayo itaingia, watu watakimbizana kama zilivyo katika gari zingine. Mtu anachukulia sasa hivi watu wanakimbizana na Mazda ya CX-5, umeona, lakini na yenyewe itakuja itapita. Kulikuwa na Nissan Dualis, lakini na yenyewe ilikuja inapita. Kwa hiyo ni mtindo tu wa maisha ambao unajitokeza katika maisha yetu ya kawaida ya Kitanzania.
Sawa. Mjomba, as a businessman, kwa sababu umenibahatika kusikia story yako kidogo kabla hujaingia katika hii biashara ya kuimport, kuagiza magari kutoka katika nchi mbalimbali nini, kuuza magari, ulifanya biashara mbalimbali. Wewe kama businessman, kuna uwezekano wa Mtanzania kuwa tajiri namba moja duniani?
Yeah, inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Kwani
Kwa sababu hapa kati kuna msanii alisema anatamani kuwa bilionea namba moja duniani kwa sababu pia ni mfanya biashara. Sasa watu wengi wakawa wanampinga kwamba bwana, hii ndoto anayoota Mtanzania mwenzetu ni miayusho sana. Wewe kama mfanya biashara, nafikiri biashara unakuwa unazijua. Inaweza kuwa Watanzania akawa bilionea namba moja duniani.
ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukiwa na mipango kwanza tunaanza kwenye matamanio. Unaweka mipango, unaweka mikakati, ni namna gani ya kuweza kuzikimbiza ndoto zako, ni namna gani ya kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa kila kitu inawezekana. Huwezi jua kwamba ana mikakati gani ambayo amejiwekea kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake. Ana matamanio, kwa ana malengo yake ambayo amejiwekea, anaamini kabisa akifanya kitu fulani kwa muda fulani itamfikisha sehemu fulani. Kwa hiyo sio mbaya, sio mbaya.
So nampa big up Diamond huenda akawa business number one duniani, businessman number one.
Kwa sababu of course nampa big up sana, of course, yani big up sana kwake, na imani anaweza kufika. Never give up, usikate tamaa.
So kama mnamwangalia tu mdogo wetu.
Kwani ukate tamaa? Hapana, hapana, inawezekana, inawezekana, inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia katika maisha yake alitoka wapi, anaweza kakaa akajitathmini alitoka wapi. Alitoka kwenye kutokuwa nacho kabisa, lakini sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi anazungumzwa kama mtu mmoja mwenye mafanikio makubwa sana, lakini bado anaendelea kuwa na matamanio ya kuhakikisha kwamba hapa nilipofika sijafika bado, nahitaji kwenda juu zaidi. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu yupo katika kutimiza ndoto zake na kupigania ndoto zake.
So inawezekana kwa business billionaire.
Of course inawezekana, kwa sababu tunapomzungumzia bilionea duniani, kumbuka naye ni binadamu kama wewe.
I say.
Yeye amewezaje kuwa hapo alipo?
Lakini mjomba unajua acha masiala unajua.
Yeye amewezaje kuwa hapo?
Kwa bilionea namba moja duniani mjomba acha masiala unajua.
Inawezekana, inawezekana kabisa. Yeye amewezaje kuwa hapo? Kwa hiyo anaweza, ni lolote linaweza katokea,
Maana kuna kina Rasta Mwazizi wako nyumbani tu hapa Bongo Bongo kina Mo.
haijalishi, kikubwa ni uzima tu na uhai. Ukiwa mzima, ukiwa hai, Mungu akujalie afya njema, wakati huo unaendelea kuzipigania ndoto zako, yawezekana ukatimiza ndoto zako.
Okay.
Ni matamanio. Anatamani kuwa, hajakwambia yeye ni tajiri namba moja duniani, ila anatamani, ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani.
Yeah. Ndoto yake. So inaweza ikatimia au isitimie.
Kwa hiyo inaweza ikatimia au isitimie.
Okay.
Kikubwa tunamwombea dua, tunamwombea heri, Mungu ampe maisha marefu, uhai, afya njema, kuweza kutimiza ndoto zake. Tutafurahi kama Watanzania kuona tunakuwa na tajiri namba moja duniani.
Okay.
Hey, bwana,
Maneno atimize utajiri bwana.
ya, ni kweli kabisa. Kwa hiyo hongera kwake bwana Diamond Platnumz.
Okay, sawa.
Yeah.
Mjomba, nataka tukazidi mara maswali mawili ya mwisho. Ukiwa kama mfanya biashara, unapompa mtu barozi akuzungumzie, yule mtu akakugusisha na mashindano na mfanya biashara mwingine, labda bwana Omari Katemo mfikii zaka kwa utajiri hata robo, unajua. Nyinyi kama mfanya biashara, hii kitu wewe inawaathiri brand zenu?
Yeah, of course unajua maisha Ni kutafuta, sio kutafutana. Na maisha sio kushindana na mtu. Yaani ili uweze kufanikiwa, wewe kimbia kwa mbio zako, wanasema. Usiangalie kwamba nani yuko wapi, nani anafanya nini. Pambana katika kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo kama balozi, mtu nimempa ubalozi wa kampuni yangu, let's say. Alafu leo hii balozi yule yule akatumika kunikompea na mfanyabiashara mwingine, nadhani atakuwa amekosa hoja za msingi katika kupambania brand. Yeye anatakiwa apambanie brand na sio kuangalia kwamba mimi nina nini au fulani ana nini. Maana yake yule utakuwa unakimbia, unasema unakikimbia kivuli chako. Yeah, unakimbia kivuli chako. What if kwamba umelinganisha afu ukakuta yule mtu ambaye amekupa ubalozi ni kweli hana pesa hiyo ya kumfikia yule mwingine, utafanyaje? Utaacha kazi huku uende kule?
Hiyo kweli na point.
Kwa hiyo wewe pambania tu majukumu yako ambayo umepewa, vitu kama hivyo, na kukosa kujitambua. Lakini kama unajitambua, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Huwezi kushindanisha watu.
Huwezi. Kwa sababu siri ya pesa kila mtu anaijua yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Sawa. Nikiwa na maana kwamba hata mimi na wewe muda huu tulipo, mimi sijui hata mfukoni kwako au kwenye akaunti yako una shilingi ngapi. Mimi leo hii unaweza ukaniona kuwa mfanyabiashara, lakini inawezekana wewe ukawa na mzigo mwingi zaidi kuliko mimi.
Inawezekana mjomba.
Ya, kwa hiyo lolote linawezekana.
Baada ya muda fulani, baada ya miaka kadhaa anaweza kweli nikawa na kiburi na
Sio hata sasa yawezekana ikaa ipo, mzigo umekaa tu unapumua tu unanichola tu hapa.
Noma sana. Mjomba, tumalize na hili swali la mwisho. Still bado upo kwenye trending ya kuwa mfanyabiashara bora wa magari. Na kila siku wateja wanazidi kumiminika kwako wewe. Tuzungumze ile wadada wengi kuja kununua magari pia kwako. Kwa sababu tushazoea wanaume wengi ndio huwa wananunua magari.
Ndio.
Lakini trending pia wanawake wanakuja kununua kwako magari. Tuseme wanawake sasa hivi wamenunua kununua magari, wanajiweza ama wanapenda vitu vizuri. Wanapenda kununua magari mazuri na ndio maana wanakuwa na point magari kwako.
Unajua mwanamke ni mtu ambaye hapendi shida, hapendi mahangaiko hata kidogo. Mwanamke anapenda apate, aishi sehemu nzuri, apate usafiri mzuri. Lakini je, atapata wapi usafiri huo mzuri? Hakuna sehemu nyingine zaidi ya Magari Used Magomeni. Ndio sehemu pekee ambayo ina uhakika wa kukupatia gari ambayo ni nzuri na kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo kutokana na kuwa waaminifu na kuhakikisha kwamba unampa mteja kitu ambacho kinastahiki, hiyo imetujengea umaarufu na imetujengea sifa kubwa sana kuona kwa, ndio maana watoto wa kike hata wasiojua magari, kwamba mtu hajui magari lakini anakuja anakuambia bwana, naomba unichagulie gari nzuri, naomba unipe gari nzuri. Kweli unampa gari nzuri na yeye anageuka balozi huko aendako. Mwisho wa siku wateja wengi tunawapokea kwa njia hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. So uaminifu umefanya watoto wa kike pia kuamini kwamba sehemu nzuri ya kununua magari ni Bazaka Magari Used Magomeni, right?
Of course. Magari Used Magomeni. Yes, yes.
Noma sana.
Asante sana.
Hongera mjomba, ni jitihada. Maana wanawake kana mpaka mwanamke anakupa imani yake bwana, da. Sio kitu rahisi kwenye biashara.
Yeah, of course sio kitu rahisi lakini inawezekana. Kikubwa ni kwamba ni kuacha matamanio tu. Ukiwa mfanya biashara na ukiwa mwaminifu na imani, kila kitu kitaenda sawa.
Okay. Okay, sawa.
Kwa lakini ukiweka tamaa kwamba huyu mtoto wa kike hajui magari, acha nimwinjike tu nimpe gari lolote, mwisho wa siku unaua brand kwa ajili ya tamaa za siku moja, kwa sababu hata hiyo hela ambayo utamwinjika utakula siku ngapi?
Wiki mbili tatu hivi.
Wiki mitatu imekatika, umechuma ubaya, umekata, yani wateja umekata ile network yako na mteja. Yes.
Mwisho siku anaonekana tapeli.
Mwisho wa siku unaonekana tapeli mjini. Sasa na mimi mtu kama mimi nawezaje kuwa tapeli mjini hapa? Kitu ambacho siwezi kufanya hicho kitu.
Okay. Sawa. Mjomba, cha mwisho cha kuambia Watanzania wote ambao still wamekupa imani ya kununua magari kwako.
Mi zaidi ni kwamba nawakaribisha afike ofisini kwetu Magari Used Magomeni kwa kuweza kuja kujichagulia gari yoyote waipendazo. Tuna gari aina mbalimbali za gharama mbalimbali. Kwa hiyo wafike ofisini kwetu ama wasisite kutembelea katika mitandao ya kijamii magari_used_Magomeni, au wawasiliane nasi kupitia nambari za simu ambazo ni 0712 52 20 20 au 0766 79 44 44.
Okay.
Yes.
Noma sana.
Tunasema Magari Used Magomeni, chimbo ni moja tu.
Okay.
Karibu tukuhudumie.
Sawa. Mjomba, kuna kitu nataka nikiaidi hapo.
Yes.
Harmonize.
Tuliona kuna post anamnunulia gari Posh ya aina ya Range.
Yes.
I say, Range zina doti gani na upendo?
Yes.
Maana sasa hivi tunasikia hata msanii akaniambia uwezo wa kununua marange mimi sina, yani Range ina trending gani na watoto wa kike?
Kama nilivyokuambia ni gari fulani ya thamani, halafu ni gari ambayo ipo kwenye trend nchini kwetu. Kwa mtu kuonyesha kumpa mpenzi wake thamani ya upendo, anahisi, anaamini kwamba akimpatia Range atakuwa amempa zawadi kubwa sana ambayo jamii nzima ita appreciate. Tofauti akimpa na aina nyingine ya gari. Kuna gari ambazo zina thamani zaidi ya Range, lakini kwa sababu ndio gari ambazo zipo kwenye trend, basi mtu anaona kwamba nikimpa huyu na yeye ataonekana katika jamii kwamba nimempa kitu cha thamani. Kwa hiyo kikubwa ni mivimbo tu, yani kwamba watu wanataka kuvimba na that's it.
Kwa bwana Konde kumnunulia Posh mivimbo fulani hivyo Range ni unyama.
Yeah, ni unyama sana kwa sababu na imani hata Posh mwenyewe atakuwa excited. Hata amini kwamba hey, jamani mpenzi wangu ananipenda kiasi hiki mpaka anani. Kwa ni kitu fulani kikubwa ambacho unaweka kumbukumbu ambayo haitafutika katika maisha yako, kwa sababu kwa mtu kama Posh sina imani kama anaweza akawa na hela yake binafsi akaenda kununua gari akanunua Range yeye mwenyewe, sidhani.
Okay.
Lakini mpenzi wake akimpatia ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho hakitafutika katika ya.
Support kubwa sana ya. Sawa. Mjomba, mimi nakushukuru kwa time yako bwana. Asante sana kwa time yako. Bwana, mimi ni Kasamalo, chukua hapa magari used Magomeni. Tulikuwa na interview nzuri sana na Uncle Zaka hapa. So ukitaka gari fika hapa, meka details zake na utaweka namba zake za simu hapo chini.